Hatimaye Rayvanny ameanza kuonyesha dharau za wazi kabisa kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Na nakukumbusha pia jana alipokuwa Mbeya Diamond Platnumz, nafikiri kuna kitu alijibu wakati anaulizwa kama Vanny Boy ataweza kuhudhuria kwenye show za Mbeya ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi, ambapo tunajua kitu gani ambacho kinaendelea Mbeya Town. Sasa kitu ambacho amekifanya Vanny Boy kwenye ukurasa wake wa Instagram kimeibua hisia za watu wengi na mashabiki pia wa WCB kwa hiki ambacho Vanny Boy ameweza kukifanya. Nafikiri ni vizuri pia kama nitapita na huu ujumbe wa Chui, na tunafikiri siku zinavyozidi kwenda bwana, ukiachana na Mr Pimbi mwana mmoja hivi nafikiri utakuwa mpata bahati ya kukutana naye huko Instagram. Juzi kati alipewa kichapo sana huyu mwamba baada ya kuwa na mdisi sana wasanii, amekuwa na mdisi sana Harmonize, lakini pia amekuwa na mdisi sana Diamond Platnumz. Yeye anasema ni msemaji wa Chui kwa sababu siku hizi bwana uchawa pia imekuwa ni ajira na ni mchongo mwingine ambao unaendesha maisha ya watu. Hatuna uhakika kama hawa watu huwa wanatumwa ama wanaanza wenyewe tu, kwa sababu alianza pia kina Baba Levo, kina H Baba huko kina Harmonize, lakini baadaye tukaona Baba Levo mengi ambayo anayazungumza yalikuwa yanakuja baadaye yanatimia. Kwa mfano Rolls Royce na vitu vingine kibao, alikuwa anatuahidi akidai kwamba anapewa taarifa na Diamond, lakini baadaye tukaona vitu vina happen. So kila kitu kinawezekana, ili mradi tukiamua kuwa serious au vipi bwana. Sasa bwana, ukipita kwenye ukurasa wa Rayvanny hapa inabidi nikusomea alichokiandika, alafu utajua kwa nini watu wamepanic, kwa nini watu wanamwambia hivyo, kwa sababu wengi wanasema amepiga dongo, lakini hii ni kama ile inaita indirect au vipi bwana. So amejaribu kuandika hivyo wakati ngoma mpya ya kwake yeye pamoja na Billnass Nenga Tronics ikiwa imetoka, inaitwa Utaonaje. Asa hapa kuna sehemu nafikiri juzi baada ya Diamond Platnumz kuahidi kwamba amenunua ndege na mpaka sasa hivi kiukweli hatuioni, na tulijulishwa pia kwamba helikopta imeshaingia, lakini pia hatumuoni nayo, na ziko taarifa pia zingine zinadai kwamba si stori za kweli, jamaa amekuwa anapenda tu kuzungumza na nini, kwa sababu helikopta tulijulishwa kwamba Jumatatu itakuwa imetua Bongo, lakini haikuweza kutua. Sasa Chui anaungana na Watanzania wengine kwamba kama ipo tuonyeshe, na watu wengi wanajua kwamba Chui anamjua vizuri Diamond Platnumz, kwa hivyo ni kama anajua drama zake baadhi. Maybe Chui anajua kwamba hizi stori za ndege bwana, tupige brother au vipi? Sasa Chui anaandika yafuatayo, anasema najua watu wengi huwa tunapenda sana kuweka maisha yetu private. Anasema ila kama una chochote ambacho Mungu kakujalia usisite kukionyesha. Bwana, noma sana. Matatizo yameanzia hapa. Hapa chini pia kwenye posti yake namba 2 anasema posti simu yako kama unayo kweli tuweze kuiona, nguo zako kama zipo kweli pia tuweze kuziona, kama una baiskeli yako pia embu tupostie, pikipiki embu tupostie. Bwana, kama una bajaji yako pia make sure that unatupostia tuweze kuiona, lakini pia kama una gari yako hembu tupostie. Bwana, hapa chini anasema hata sasa tatizo limeanzia hapa bwana. Hapa chini Vanny Boy anasema hata ndege yako kama unayo, halafu hapa mbele ameweka emoji ya kucheka, yani sijui unanielewa, ameandika hivyo kwamba hata ndege yako kama unayo, alafu mbele amecheka sana, ikimaanisha hii story ya ndege inamchekesha sana Rayvanny. Halafu mbele ameandika alafu weka hilo goma hapo chini, sijui unanielewa. Kwa hiyo hata kama una ndege, alafu amecheka sana, alafu akasema hebu iweke tuone kama unayo. Bwana, hatari sana. Anasema na yeye atakusaidia kuposti pia kama utaionyesha hiyo ndege, itakuwa kitu kizuri sana. Sasa kibongo bongo mtu anayetujuza ama ametupanga kwamba yeye anamiliki ndege saa hii ni Chibu Diamond Platnumz. That's why watu wanasema kwa maana hii Chui yanaleta dharau kwa Chibu kwamba brother yeye umetupiga, no ndege what. Kwa hivyo hivi ndivyo vitu vinavyozidi kwenda kwenye mitandao zetu za kijamii, na nikutoe hofu tu kwamba vitu vyote ambavyo unakutana navyo kwenye mitandao zetu vinaanzaga hivi hivi tu mdogo mdogo, then mambo yanakuja yanalipuka, kila kitu kinakuwa hadharani. Nafikiri Chui na Chibu saa hii si kweli kwamba watakuwa wako poa, kwa sababu tulitegemea kama Chui atakuwa poa basi tungemuona hata kwenye hizi harakati Mbeya kule ambako tumeona wasanii wengine wametajwa kina Young Lunyo hapo kule na wasanii wengine kibao, lakini Chui kutokea WCB hapa juzi kati tukajitoa, sasa hivi ni CEO bwana, tulitegemea tutamuona pale, lakini hakuna kitu kama hicho. Alipoulizwa Chibu kuhusiana na Chui kuja Mbeya ama Harmonize, Diamond Platnumz alisema hana muda wa kutoa kiki kwa msanii yoyote yule sasa hivi, yeye yuko busy na mambo ya Wasafi Bet. Bwana bwana. Kwa hivyo tulijua labda atamwongelea vizuri Chui, lakini hakuna kitu kama hicho. So ni kama vitu pia haviko poa kwa Chibu, kwa Chui kuondoka Wasafi, hajaridhika or what? Unaweza kunijuza pia kile ambacho uko nacho na maoni yako, na mimi pia nitafanyia kazi. Sema ni fresh pia. Mimi na sign out right now, mimi naitwa Samba. See you next time.